Jina la Yesu tunanyenyekea mikononi mwako Mungu wa ajabu mchana mwema wa leo, tukisema ni asanti kwa maana fadhili zako. Tumeona ukuu wako kuanzia asubuhi, tumekuona Baba ukiwa wa karibu Bwana, tumeona ukitunenea ukitendea Baba, na kwa ukweli umetubariki Jehova. Wakati mwingine wa neno Mungu wa ajabu, kwa ukweli hata asubuhi imejenga Mungu wa Israeli, na hata saa hii nitabidi mailima nisionekane ila tuwe uonekane. Achilia watu wako mbele zako Bwana, Mwadhani nisionekane uonekane, uwabariki na wainue Jehova. Fungua mbingu la tatu mailima, achilia malaika wako Jehova. Nayo roho ya confusion nimeondoa, roho ya udhaifu Baba nimeondoa, roho yote inayokujaga wakati wa mahubiri nimeiondoa. Na kuanzia saa hii Mungu wa Israeli uingie kati Baba, tenda kadri na mapenzi yako na uchukue ushukani sasa, na yote ukitimiza utasema ni asanti Baba, na ni katika jina la Yesu tuomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Tushangilie Baba kwa neema, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe. Na tukae chini. Nataka kuongea kwa ufupi sana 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 sana, kwa ufupi kwa sababu ya masaa. Abe your neighbor high five. Mwambie God bless you. God bless you. Tupigie security makofi mazuri. Sometimes vita inachachanga, unajisahau wewe mwenyewe. But mtu wa Mungu, asubuhi ya leo ushuhuda yangu ni kwamba jitie nguvu. Bwana asifiwe. Jitie nguvu hata kama kuna kitu Mungu hatawahi fanya, hatawahi kubali uanikwe. There is no way Mungu atakubali maadui wako wakuchekelee kwanza mahali huko, hapana. Na hata kama wataungana wakiwa wangapi, hawatawe. Na kenye Mungu amekupea ni yako, na kenye unatarajia kupewa ni yako, na kenye bado unangojea ni ya kile ũcio ũngĩ tũtige kũgia nawe, tiga kũndanga we. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kuhusu mambo kadhaa. Kuna baraka zinakuwaka na mwanadamu na kuna baraka tunafuatanaga nazo. Kuna aina nne za baraka nataka nikuelekeze kwake. Kuna baraka moja inatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alikuumba ukiwa wa dhamana. Mungu alikuumba ukiwa mzima. Mungu alikuumba na akasema kwamba kila kitu unaona hapa ni ya. Na ndio maana tukitoka kwa barabara tunasema hiyo gari mzuri ni yangu hata kama hauna. Hiyo nyumba mzuri ni yangu hata kama hauna. Hiyo nguo mzuri ni yangu hata kama hauna. Kwa maana kuna baraka direct za Mungu na kuna baraka ya pili yenye umezaliwa nayo. Hata kama hautaomba bado iko ndani yako. Guess what? You are beautiful, you are handsome. Unatembea vizuri na unashiba. Bwana asifiwe. Hauna kitu inakusumbua kando na changamoto ya maisha. Kuna baraka zako uko nazo. Yaani unaweza tembea hivyo hata bila kitu, lakini wewe mwenyewe ni baraka. Unielewi? Bwana asifiwe. Nataka uelewe, tukiendelea leo utanielewa. Wewe mwenyewe ndani yako kuna baraka umezaliwa nazo zikiwa zako. Hata mwingine ajaribu kuziomba aje haezi zipata. For example, ukizaliwa na kipawa ya uimbaji, sauti yako haifanani na ya mwenzako, si ndio? Ukizaliwa na kitu ingine ya kupika, mwenye anakuja kupika hamwezi fanana. Ukizaliwa na mavazi, ujue kuvaa vizuri, kufiti vizuri na kutoshanisha nguo, mwenzako hawezi. That's an example. But kuna baraka zako wewe peke yako ulizaliwa nazo, hata hauhitaji kushida ukiziomba. Sawa? Kuna baraka nyingine ya tatu ya eneo. Eneo ni kusema aje? Mahali uko. Bwana asifiwe. Na hiyo baraka ya eneo mahali unaishi, unaendanishanga nayo pahali popote pale unaenda. Like umekanyanga mchanga, unaipossess. Halo. Mahali umezaliwa hata kama hamsongi, mahali unakanyanga unapossess. Baraka ya eneo. Unakuta mahali huko ndio kila kitu yako iko. Hata kuna watu wanaendanga ng'ambo, unakuta wanarudi bila kitu, kwa maana baraka zao ziko kwa maeneo za. Na kuna baraka ingine zinakuanga ndani ya watu. Halo. Yaani kuna baraka zako zinakuanga na watu. Geukia mwenzako mwambie wewe ndiye baraka yangu. Kuna baraka ingine inakuanga ndani ya watu. Praise God. Na hizo ndizo nataka tuongelelee. Baraka zenye zinakuanga ndani ya watu.
Na hiyo ndio topic yangu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza angalia uone wale watu unatembea na wao sio wa dhamana wala hamwezani na wao. Lakini wale watu kenye unahitaji tu kuelewa ni kutumia akili vizuri, kuomba revelation na kujua venye utakaanisha na wao. Na ndio uweze kufikia hizi baraka zako, lazima ukuwe na mpangilio ndio ziweze kutoka kwa wale watu. Umenielewa? Nimesema baraka ngapi? Ya kwanza ni baraka ya Mungu yenye hata mtu aende wapi haitawahi ondoka kwako. Baraka ya pili ulizaliwa nayo ndani yako na haiwezi ondoka wala haiwezi enda. Bwana asifiwe. Baraka ya tatu iko kwa maeneo. Praise God. Maeneo ni kama Kitui, sehemu mahali umezaliwa and all that. Baraka ya nne na ndiyo muhimu sana ni baraka yako yenye iko kwa watu. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako kidogo dakika moja. Kumbuka ile siku ulimdharau tu ulipomuona kwa barabara. Kumbuka kuna wakati mmoja hata hukutaka kumsalimia na jana alikubeba. Bwana asifiwe. Juzi alikupea chakula akikuangalia tu vile. Praise God. Hiyo ndio nataka tuongelee siku ya leo. Bwana asifiwe. Nimesema nini? Baraka? Baraka? Baraka zangu ndani ya watu. Praise God. Na ni muhimu sana kwa maana ukiangalia baraka yako, hata kama wewe mwenyewe unajua kujiombea, hata kama wewe mwenyewe unajua kuendelesha, hata kama wewe mwenyewe unajua kuhubiri, kuna vile unahitaji mwenzako. Hata kama wewe ni tajiri, hata kama wewe ni maskini, kuna vile unanihitaji. Hakuna mtu anafanya nini? Mhubiri wa asubuhi ametaja baadhi zangu kadhaa, lakini nitafuro na moja. Tumpigie makofi mazuri. Alikuwa amesema aje? Ate Ngai aruaga na hiyo iria nduhu. Bwana asifiwe. Unaweza nidharau leo, udharau mwenzako leo, na kesho ndio atakufikisha kwa maeneo zenye unataka kufika. Tukimbie nami katika kitabu ya Hebrews 13 mstari wa 2, tusikie venye Mungu anataka kutuambia ndio tuweze kuelekea kwa kwenye tunataka.
Msisahau kuwakaribisha wageni, kwa kuwa kufanya hivyo watu wengine waliwakaribisha malaika
Usisahau kuwakaribisha wageni, kwa kuwa kufanya hivyo watu wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua.
pasipo kujua.
Bwana asifiwe. Ndio uweze kupata baraka yako. Kitu ya kwanza unapatanaga na mtu anaitwa mgeni. Sema a stranger. Haijalishi kama ni mchafu wala ni msafi. Anaweza kuwa ameletwa kwa mikono yako akiwa baraka kuvukisha kwa saidi ile ingine uweze kusonga na maisha. Mungu anasema ya kwamba ati huyu ni malaika anatumwa. Kwa Hebrews tunasema anaitwa Angelus. Bwana asifiwe. Huyu ni malaika anatumwa ndani ya ule mtu akuje akuelekeze kwa baraka zako. Na ndio maana unakuta unaweza omba siku 3 ama uombe siku 12 ama uombe mwezi mzima. Wakati unakuja kusema amen. Bwana asifiwe. Wakati tunamalizia amen, ukifikiria utaenda kwa barabara uokote pesa ama usikie simu ya baraka, unaambiwa na Mungu toka nje kwa geti yako, kuna mtu unaweza kutana na yeye akuwe baraka yako. Lakini sisi watu wengine, hata ukiona mtu kwa barabara ama mpande naye kwa gari moja, unaweza mdharau kwa vile yeye mwenyewe yako, na labda alitumwa akuwe suluhisho ya maisha. Watu wenye wanaendaga ma interview sana sana kwa ile magorofa kubwa ama kwa masehemu kubwa kubwa, unaweza panda lift, na ile lift umepanda ukuta mwenye umepanda na yeye kuna mwenye ako karibu hapo, na badala ya umpe heshima umwambie sir ama madam, sawa kidogo tuendanishe, unamtoka ama unamlaani ukijua unaenda kwa ofisi zile kubwa, kwa maana umevaa suit ama umenuka vizuri ama unakaa maisha mazuri, lakini yeye amerarukiwa na nguo, hata amechakaa, hata unaweza sikia ananuka sweti, so hata hutaki mkaribiane kwa ile lift. But hujui Mungu alikuwa amemchelewesha ndio muendanishe na yeye, na hata labda naenda kwa ile ofisi unaenda pia kufanya interview, na venye mmekutanisha anaweza tumwa akutetee, aseme hata mdomo yake ni mzuri.
Hujui kama mwenye ulimwagia maji kwa barabara utawahi mpata tena, na yeye ndiye baraka yako. Ole wangu nikisema hivi, labda hata alikufa. Kwa hivyo alikufa na baraka zako hutaibarikiwa. Bwana asifiwe. Praise God. Unaweza dharau mtu juu kwa madhabahu na hana kitu anafanyanga, lakini inawezekana maombi yake inafikanga mbinguni kuliko yako. Halo. Unaweza dharau mtu kwa barabara juu anakuambia nilipie 20 bob kwa barabara, fare juu sina. Umwangalie hivi umtemee tu mate. Huyo labda ndiye amebeba nini? Anataka tu aseme asanti, barikiwa kwa vile umetenda. Naye Mungu asikie akiwa mbinguni, zile pesa zako zimekwama kwa miaka mingi zikurudie. Ile mambo yako ilikuwa imefungana kwa sababu umebarikisha mmoja, zikurudie. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi kenye inatumaliza, tumepewa, tumebarikiwa, tumefunguliwa, lakini tunajipiga tori ũcio ũngĩ wĩna gĩaku kana nĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Praise God. Hakuna kitu mbaya kama kitu inaitwa maringo. Nyenyekea na utapata uzima wa milele. Nyenyekea na utakula vizuri. Kuna watu bado hawana, na ukiona huyu mtu anahitaji umsaidie, lakini akikuangalia na kuongea tu maneno mabaya. Watu wamepewa kibali ya kuongea vibaya kuhusu mwenzako, na hao ndio unakuta ningemvukisha, lakini hatuendanishi. Na unaona mtu unaweza fikiria na kudharau, lakini wewe ndiye shida. Bwana asifiwe. So nataka siku ya leo Mungu akusaidie kwa ile maombi umekuwa ukiomba, haina shida. Zile fasting umekuwa ukienda hazina shida, lakini angalia wale watu unadharau wakiwa wageni, wakiwa watu wa mbali, wakiwa watu hawaelewi, na unaonyesha madharau mbalimbali. Inawezekana mtu alitumwa ndio akufaidishe. Kuna watu wanakuwa na malingo zingine, hata ukijaribu kuongelesha huyu mtu mwambie hapana, achana na huyu, yeye hataki. Na ukimwangalia hajiwezi, hajisaidii. Na hata kama ako nazo amebarikiwa, kuna mahali anakuhitaji. Si hata president anahitaji watu. Hata saa hii. In fact, kama ningekuwa president saa hii, mwenye ako saa hii Ruto, wale anapea cheo, ningeanza kurudi nyuma. Nianze kuangalia huyu mtu alikuwa ananidharau wakati sikuwa kazi, na saa hii ananidharau, anataka kunipea, anataka nimpatie kazi. Kuna watu unafaa kuangalia kuanzia leo. Mungu akikuinua juu utainuliwa, sema amen. Juu Mungu atakuja kukuinua, anamshua kenye unahitaji utaipata. Kuna watu unaanza kurudi nyuma sasa, uangalie mtu alinidharau na mahali naona nafika mbali sasa. Bwana asifiwe. Anza kumuondokea polepole. Anza kuwaondokea. Actually nikiona hatuendanishi na nione venye unajipanga na nione venye unakaa, mimi nakuondokeanga polepole na sikwambii. Praise God. Maana kuna watu wawili hapo. Unaweza kuwa umebarikiwa na unaweza kuwa hujabarikiwa, lakini kwa matendo hatupelekani. Bwana asifiwe. Na ndio maana unasikia maandiko inasema ya kwamba unaweza enda ukutane, utaenda ubarikiwe, utaenda upeane, utaenda ukutane na watu, maana ni maandiko. Kwa hivyo hata wewe kwa baraka unaweza toka hapa upatane na baraka zako nje. Kwa hivyo kile tunaomba leo ni kiburi tuweke chini. Bwana asifiwe. Siku moja watu wawili waliendanisha wakiwa wametoka mahali inaitwa Emau. Bwana asifiwe. Ama Emmaus, wakaenda wakiongea wakiongea, katikati yao kukatokezea mtu mwingine watatu, na harakati ya kuongea, maandiko inasema ya kwamba hawakuwa wanamuelewa zaidi. Wakaanza kusema habari ya Yesu, venye Yesu alikuwa, venye alipigwa, venye alisulubishwa, venye watu walimwachilia, na hawakuwa wanamuelewa. Bwana asifiwe. Tusome hiyo maandiko in the book of Luke 24:13.
Ikawa siku hiyo hiyo wanafunzi wawili wa Yesu walikuwa njiani wakienda kijiji kilichoitwa Emau, yapata maili 7 kutoka Yerusalemu. Walikuwa wakizungumza wao kwa wao kuhusu mambo yote yaliyotukia. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akaja akatembea pamoja na wao. Lakini macho yao Akauzuiliwa ili wasimtambue.
Bwana asifiwe. Hawa watu hawakuwa wanajua Yesu. Praise God. Yesu alipoingia katikati yao alijificha uso, hakueleweka. Wakaenda wakiongea habari zake njema, wakasema venye alisulubishwa, wakasema mambo mengine alifanyiwa, wakaanza kuulizana. Na kwa ukweli hata ukienda mahali alikuwa amezikwa, huyu Yesu bado wako. Wakaenda wakiongea maneno matamu, naye mwenyewe akaendelea kuchangia, akaanza kuuliza, huyu Yesu mlimfahamu, mlikuwa mnamjua? Lakini wakiwa kwa barabara, nataka kujisomea kwa sababu ya masaa. Wakiwa kwa barabara, maandiko inasema ya kwamba giza ikaingia na wao wakafika kwao. Walipokaribia kuachana, Yesu akawaambia, maana mmefika, wacha nami niende kwetu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba walipoangaliana walimwambia, hapana, tumekuwa tukiongea habari njema ya Yesu Kristo, tunakuomba ukuje ulale kwetu, tukae pamoja na wewe, uarauke asubuhi we. Huyo ni mgeni ameingia katikati ya nani? Bwana asifiwe. Ndani ya wale watu walikuwa na utu, na kwa ukweli hawangetaka kusema maneno mabaya, kwa maana hata wao hawakuwa wanajua. Maandiko inasema ya kwamba ukiendelea, walipoingia kwa ile nyumba aliitisha mkate. Kwa Biblia nyingine inasema kenye ilikuwa imebakia kwa ile nyumba ni samaki. Praise God. Alipoitisha aliumega, aliinua akaumega, alafu akawapea. Hapo hapo akafunguka. Na akikaribia kwenda akasema, wacha nibariki hii nyumba, na kuanzia leo mwende mkitangaza habari yangu njema, na muende mwambie wafuasi wangu mimi nimefufuka. Kama hao watu wangelaani Yesu angelaaniwa. Kama hao watu wangemwangalia vizuri hawangewahi angaliwa. Ni baraka ngapi umejitupia kwa sababu ya mdomo yako, kwa sababu ya kudharau, kwa sababu ya kutoangalia, kwa sababu ya kutoingia ndani ya roho yako uanze kuuliza kitu inaitwa discerning spirit. Ni mambo ngapi yako imepotea? Ni kazi ngapi zako zimeisha? Ni mambo zako ngapi zimetoroka kwa sababu ya kudharau? Bwana asifiwe. Hao watu walibarikishiwa nyumba yao, Kenya hawakuwa wakapa. Kwa hivyo hata kama ni mgeni kwa barabara, chunguza tu, ambie Mungu nionyeshe na unisaidie nisifanye huyu mtu madharau, maana sijui amebeba nini. Anaga wanaombaga pesa kwa barabara kule, sio wote wanakuanga wabaya. Kuna mtu mmoja anaweza omba pesa kwa maana yeye ni mwizi, na kuna mwingine anaweza kuwa anaomba kwa maana hana vitu zake ziliisha, labda aliachiliwa na watu wao, labda kikitu ilitokea tu kama venye mnasikia mambo inafanyika kwa duniani, lakini sio wote wabaya. Hata kama hautampea, wacha kumtukana, wachana mtu wa wenyewe aende mbali, aende zake. Kenya atakwambia barikiwa na utabarikiwa kama we mwenyewe uko na baraka ndani yako. Bwana asifiwe. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba kuna jamaa mwingine alikuwa anaitwa Paulo katika kitabu ya Matendo ya Mitume 23 mstari wa 4 na 5. Kuna jamaa mmoja anapenda sana anaitwa Paulo. Paulo alikuwa mcha Mungu, na Paulo kwa mabadilisho alikuwa anaitwa Saul, lakini Mungu alikuja akambadilisha. But hii nataka kuongea nikijua ya kwamba kila mtu anaweza ndio kosea, lakini ukijua kenye umesema jaribu kuirekebisha. Tusome hiyo maandiko. Matendo ya Mitume, Act 23 chapter 4.
Wale watu waliokuwa wamesimama karibu na Paulo wakamwambia, "Je, wewe wadhubutu kumtukana kuhani mkuu wa Mungu?"
Je,
Paulo akajibu, "Ndugu zangu, sikujua kwamba yeye alikuwa kuhani mkuu."
Bwana asifiwe. Hata usipitishe hapo kwa sababu ya muda na masaa, utaenda kujisomea. Paulo alikuwa amewekwa kwa kesi. Bwana asifiwe. Na mahali alikuwa amewekwa, mtu anaitwa Anania alikuwa na ile kesi yake. Mtu fulani akatokea out of nowhere. Na kwa sababu makuhani walikuwa wamezoelewa, wakikuja wamevaa kanzu ama amevaa masuti, mwenye alijitokeza alikuwa tu hivyo. Bwana asifiwe. Kesi ya Paulo ikiendelea, huyu jamaa akasimama akaanza kuongea. Paulo akamjibu vibaya. Wale walikuwa na Paulo wakamwambia unatukana kuhani. Bwana asifiwe. Kwa maandishi Paulo anasema mimi sikujua. Bwana asifiwe. Sijui ni wangapi umetukana ukakuja kugundua mtu ni mkubwa sana mahali. Sijui Okoa. Paulo kama angetulia, kama angekuwa na mambo mingi ndani yake, labda hii kesi yake angeshinda, labda huyu mtu angemtetea, labda angesimamisha wingu, lakini kwa sababu ya madharau yake haikuwezekana. Bwana asifiwe. Mambo mengi sisi wenyewe ndio tunajizimianga. Unakuta kwa mdomo yako wewe mwenyewe ndio unajilaani. Maana ule mtu ametumwa katikati ya mambo zako, yeye mwenyewe anakuja kukusaidia, lakini unamdharau venye yako. Bwana asifiwe. Angalia roho ya mtu, wacha kuangalia vile huyu mtu wako. Inawezekana ndio hana kitu, inawezekana ndio amebarikiwa, lakini kenye ni muhimu sana ni kenye iko ndani yake. Bwana asifiwe. Praise God. Huyo ni mtu mmoja nimeongelelea, anaitwa Paulo. Na Paulo kwa kila mtu anajua ni mtumishi. Bwana asifiwe. Paulo alikuwa nabii. Praise God. Nataka tukimbie kwa sehemu ya pili. Bado kundi la watu wenye baraka zako. Kuna kundi ya pili nataka tuione vizuri. Kuna watu wanaonekana hali yao hawana kitu. Bwana asifiwe. Ama ni wanyonge sana, ama wako chini kimaisha. In short, watu wanaonekana wana hali duni. Bwana asifiwe. Praise God. Watu hawana anything. Mtu hawezi kukununulia hata chai. Mtu unaona huyu hata hamwezi endanisha. Kuna hao watu. Na hapo ndipo mwalimu wa asubuhi alitufundisha in the book of 1 Corinthians, twende nayo 1 Corinthians 1:26. Tusome mpaka 29.
Ndugu zangu, kumbukeni mlivyokuwa mlipoitwa. Kwa kipimo cha kibinadamu, si wengi wenu mliokuwa na hekima, si wengi mliokuwa na ushawishi, na si wengi mliozaliwa katika jamaa zenye vyeo. Lakini Mungu alivichagua vitu vipumbavu vya ulimwengu ili awaibishe wenye hekima.
Yes. Bwana asifiwe. Ni nani alifanya hizo maneno? Ni Mungu. Kwa hivyo hizo vitu unaonaga si za dhamana, ni Mungu aliziu. Actually, wacha niongelee mtu anaitwa msichana wa kazi. Popote pale, either nyumba, either kwa barabara, either kwa kazi iko nje, popote pale. Ama kijana wale wanatafutanga vibarua. Bwana asifiwe. Huyo mtu inawezekana hatoki kwao kwa sababu amekuja juu ya shida. Ndio ako na shida, lakini ameletwa kwako ikiwa mtego. Bwana asifiwe. Ndio umtese na ndio ufanye venye unataka kufanya, baraka zako zishuke. Ule mtu unaona pale kwa geti anatuangalianga kila wakati. Kuna watu wanapiganga honi kwa geti zao. Huyu mtu kama hatafungua, unaanza maneno, hii mbwa kwani ilienda wapi? Hii shetani kwani ilienda wapi? Shetani ni nani? Bwana asifiwe. Yaani kuna tumadharau twingine, kwa maana huyu mtu amekuja kwako na amekuja na shida, wewe mwenyewe unamdharau, lakini hujui Mungu alimleta kwako akiwa na ile upumbavu, akiwa venye yako mjonge, akiwa hana chochote kile, ndio umsaidie upate baraka. Bwana asifiwe. Na ndio maana unakuta watu wengine wanaweza rarua rarua manguo zao, waende waziweke kwa dustbin, iende pahali iwekwe chini ni kuchomwa. Wakati itawekwa kwenye itawekwa, unakuta mtu yeyote ule mwenye ni mnyonge hana la kujisaidia, amevaa zile mavazi. Na wewe ukimuona kwa barabara unafurahia sana, zile nguo zangu ziliona mtu wa kuvaa. Ole wangu umelaaniwa. Haujui laana imeingia aje kwako. Bwana asifiwe. Inafaa uende uangalie mwenye anaendanga kila asubuhi kwa zile takataka, umjue vizuri, uone uso yake na uone venye anatoshana. Kesho yake paki zile vitu nzuri nzuri ziweke pale anakujanga asubuhi, ndio kesho yake ukimuona nazo utafurahi. Kuna watu wanajua kudharau sana, hauheshimu ule mtu, maana hata unamuona hawezi enda mahali, hamtoshani kwa nyumba, hamwezi kulania meza moja, hauwezi kumpea nyama zenye unakula, hawezi hata oga na sabuni yenye unaoga nayo. Kwa ukweli hata kwa friji hawezi kula kenye kwa friji, maana ulimkanya. Ole wangu umejiletea, tunashikana, umejiletea nini? Ule mtu naita mtu kimtu, huyu mtu siku moja Mungu atamfungulia anga, wapatane tu kwa barabara na mwingine, angalia one huyu mtu ni mwenye alinilaani.
Kuulizia, cause one day ulimuita shetani mtoto wa wenyewe kama mwenye umezaa, brother kama mwenye uko na brother, sister kama mwenye uko na sister. But kuna watu unaweza kaa na wao kwa nyumba, hawawezi julikana kama huyu ni wa kukuja ama huyu ni wetu, kwa maana nyote mnaitananga jina. Kama ni sister yako muite sister yako, kama ni brother yako muite brother yako, kama ni jina muite jina. Do you know kuna watu wanajua kujisifu? Anaita mtu, wacha kutumia mchungaji. Huyu kijana ulimuokota akiwa na miaka 3 mahali. Bwana asifiwe. Lakini sisi hatujui. Lakini uniambie ina maana gani kumuita? Acha tutumie jina moja. Ni mamako alikuwa anakuita aje ukiwa mdogo? Kuja hapa Kimasi, anakuja bio. Hii sasa ni Mungu ametenda. Si amenichokesha ile kazi nimemfanyia ni Mungu. Hata hii mwili yake ni Mungu. Unataka tujue nini kwake? Na tukijua tutafanya nini? Ulimsaidia? Unanielewa? Yaani venye amekula ni wewe ndio, lakini hujamzaa. Kenye anafanya ni wewe na hujamzaa ndio, na mahali anaenda Bwana asifiwe. Lakini hatufai kujua. Hatufai kujua. Hata kama ni sisako ulisaidia, hata kama ni mtu mwingine ulisaidia, hatufai kujua. Na ndio ubarikiwe. Sema cha ukweli, is my son, ni wangu wa pili, na naona anaenda ubarikiwe. Praise God. Kile inatusumbua ni kuropoka kwa midomo yetu. Imagine watoto wangapi wa yatima wako kwa mama za wenyewe na huwezi jua. Ni wangapi? Ni wengi. Bwana asifiwe. Lakini watu wetu, watu wa Mungu, unakuta ndio wanajisifu sana na vitu zenye haikusaidii. Actually, katikati ya zile maongeo unakuta unalaaniwa pale. Praise God. Nikilito hii? Nikilito hile. Ile tiguo. Hivyo ndivyo kuko saa hii. Na ndio maana unakuta mtu anaombewa, unafanyiwa deliverance, unatabiriwa, unaambiwa, mpaka tunatoa pesa tunakubarikishia, lakini you are the problem. Bwana asifiwe. Praise God. Utanidharau leo na kesho mimi ndiye nitakukalisha. Utakataa kuajiri mtoto wangu na kesho ndiye atakuajiri. Na ndio maana unakuta wazee wengi wa mama wa baba wanaenda kuajiriwa kwa maboma za wenyewe kwa maana ya kitu moja peke yake, aidha ni yeye alilaani ama ni yeye alilaaniwa. Sifiwe. Alijipata kwa sababu ya mtu fulani alikuwa karibu na yeye, maongeo zikaonekana. Usifurahie venye uko saa hii ukijua kuna kasoro uko nako ndani yako. Furahia saa ile unabadilisha mawazo. Inua mkono juu, ambia Mungu nibadilishe. Kama kuna kitu nimejipata kama hiyo, nibadilishe. Bwana asifiwe. Kwa maana hizi vitu hazikuangi za kawaida. Praise God. Huyu mtu anaweza kuwa baraka ndani ya maisha yako. Huyu mtu unaweza kuwa na yeye na muende mbali. Huyu mtu kama hauna, hayuko kwako, hauwezi endanisha na yeye. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu mko na yeye, mfanye kama wako kikazi. Kazi yote ile unaajiria, na either wewe ni kazi umeweka, either wewe ni kwa shamba, either wewe ni wapi, wacha watu wasijue Kenya. Because one day the same same person, the same same man atakuita ushuhudie harusi yake, na wewe mwenyewe ndio utashika bibi harusi. Hatutashuhudia akinunua plot yake, na wewe mwenyewe ndio utapika kule. Anelelo guo. Mwathani agocwo. Na hapo ndio unakuta mtu anaweza andikwa kwa ofisi so many years, na akitoka mkataba wake ukifika, akitoka mahali pale hatafanyiwa hata sherehe yote wala hata kumbukwa, maana yeye mwenyewe ndiye alikuwa mbaya zaidi, hata watu wanauliza ataenda lini. Praise God. Jamaa mwingine napenda sana anaitwa Elia. Kitabu ya First Kings 17. Tutasoma tu mstari moja. Mstari wa 6. Lakini Mungu alikuwa anamtumania. Kuna ndege ilikuwa inakuja inamletea nyama, na pia kuna kamto kenye kalikuwa kanaitwa, anya anasoma kwa Biblia. Keriathu. Bwana asifiwe. Hakakuwa kanaisha maji. Praise God. So alikuwa analetewa nyama Alafu anaendea maji kwa Keriathu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Elia kazi yake ilikuwa tu kukula na kukunywa na analala pale. But one day maandiko yanasema ya kwamba kale kwanza, wacha tusomee, hebu tusomee. First Kings 17:6 to 9.
Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, naye akanywa maji kutoka lile kijito.
Ehe. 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 Ehe.
Baada ya muda kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikuwa imenyesha katika nchi.
Ehe. Kidogo tu. Bwana asifiwe. Kale kakijito maji kakakauka. Na ujue huyu ni Elia. Elia mwenye angeinua mkono hivi aseme, Baba, unajua mimi ni mtumishi wako, tenda nipate maji. Baba, unajua nahitaji kukula, tenda nipate. Lakini maandiko inasema kale kasima alikuwa nako kajito kalienda kakakauka. Na kalipokauka, Elia akaanza sasa shida ya kitu ya kuku. Nataka ukumbuke huyu Elia ni mtumishi wa Mungu. Praise God. Elia ni mtu wa nani? Na kwa vile Mungu alikuwa anaongea na yeye, Mungu pia alikuwa anataka kumuonyesha hata mimi naweza ongea. Teremka kidogo.
Kisha neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ya Sidoni na ukae huko.
Sikia.
Nimemwagiza mjane katika sehemu ile akupatie chakula.
Sikia. Bwana asifiwe. Jamaa alikuwa na enjoy vizuri. Akiletewa chakula na kunguru na anakunywa hakuwa na shida. But one day Mungu akataka kujaribu nini? Roho yake. Akamwambia, sasa kwa maana hii kajito kameisha maji, nataka uamke uende kwa ile nchi nyingine, utapatana na mama mjane. Hello. Yaani ambia mwenzako unaweza lishwa na anybody. Si lazima uingie kwa hoteli kubwa zenye unataka. Si lazima uende kwenye wewe mwenyewe unataka. Unaweza lishwa na anybody. Mtu mwenyewe maji ilikuwa mbaya na hiyo ndio alikuwa anatumia. Kiu ikushike ukiwa mahali huko, ukunywe zile maji za mjane. Rocio ngigua gua. Mwire na hinya shuka. Ngai. Nĩtiguo. Mwire kao mwingete Samido. Samido ingete. Bwana asifiwe. Tuendelee.
Hivyo akaenda Sarepta. Alipofika kwenye lango la mji,
Huyu ni Elia. Anatembea miguu. Kunguru imeenda, maji imeisha, sasa ameanza safari.
mjane alikuwa huko akiokota kuni.
Mjane alikuwa huko.
Akamwita na kumwambia, naomba uniletee maji.
Naomba sikia. Anybody can be used. Bwana asifiwe. Elia kwa sababu ya hii safari yote alikuwa na kiu. Sijui kama unanielewa. Alikuwa na kiu. Maandiko inasema mama mjane, mama anakaa kwa kanyumba kama tope, mama hana hata gasi kwa nyumba, mama hata hana stima, mama anaokota kuni kwa kichaka aende apike nazo. Ndiye Elia mtumishi wa Mungu ametumwa kwake. Alipofika na akaona ule mama, maandiko inasema ya kwamba kabla nifanye chochote kile, nipe tu maji ninywe. Duhe, duhe maĩ. Salimia mwenye ako karibu na wewe, mwambie na kuombea roho yako isikuwe ngumu kama venye yangu ilikuwa wale. Saa hii yangu imerudi normal na naweza nikakupea anything. And consider mwenye unaangalia hapo, waangalie. Bwana asifiwe. Praise God. Nataka ujue leo anybody can be your blessings. Yeyote ule anaweza kuwa baraka. Nataka uimagine Elia akiomba mama mjane maji. Bwana asifiwe. Kumbuka mtu alikuwa anaitwa Lazarus.
Wanakurania na umbwa. Bwana asifiwe. Mchungaji wa Sunday alisema tufanye nini? Maadui wako watafanya? He? Lazarus alikuwa anaramba ile meza kenye imebakia. Wakijaribu kupatana na maumbwa, hujui kama alikuwa na umbwa pale. But one day alipokufa, maandiko ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba walikufa pamoja na nani? Na tajiri. The Bible says Lazarus alienda mbinguni, tajiri akaenda. Akiwa hapa akaona ule ni Lazaro na ule ni Abraham na ule ni Isaac, lakini nani naweza ongelelea? Akaambia Mungu, nisaidie niongee na nani? Lazaro. Akamwambia naomba tu tone moja ya maji. Ndenda wĩra ũcio ũngĩ, ndirenda mwĩtĩo ihinda rĩrĩ. Uige thĩ tu, tuhubiri Injili. Na hata ukibarikiwa na kuombea sana, baraka yako idumu. Bwana asifiwe. Do you know kuna watu wako na mali sana na hawezi julikana? Do you know kuna watu wako na vitu sana na huwezi jua? Kwa wakienda Rome wanakaa kama. Nilishuka sana msichana mmoja nilikuwa nahudumia hapo one day. Tunaongea Kiswahili vizuri, tunaongea vizuri, analia mashida, analia mashida. But siku moja akaniambia, "Mom, kuja hapa nje kidogo. Kuja uone ile simu naongeanga naye." Let me tell you. Akapiga simu, akapigia mzungu. "Hello? How are you?" Nginya niĩ ndiiguaga. Lakini akiwa hapa huwezi. Namaanisha aje? Hiyo siku mchungaji hakuwa amefika, ndio atisimwambie aongee hiyo kizungu. But unaweza ona huyu mtu kama ni bure. But ukiingia in the spiritual realm, he has your blessings. She has your blessings. Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe wa leo, mahali ulikuwa toka. Anza safari nyingine mpya na mali yako na mambo zako na kila kitu uko nayo. Maana kenye utaanza leo, Baba atakufungulia mlango. Isifike siku moja ukiwa umepaa umepaa, ushuke chini uanze kuomba tone moja. Ambia shetani, niachilie na uachilie mambo zangu na uachilie baraka zangu, na kama mdomo yangu ndio ilikuwa baya, ugeuza. Bwana asifiwe. Hii si maombi na hii si shetani, hii ni wewe. Hii ni wewe. Na ndio maana madam anaitwa Ana. Siku moja aliomba ombi moja, hata kama alikuwa na kilio sana. Hebu tusomee kidogo tumalize. 1 Samuel 2:8. 1 Samuel 2:8.
Humwinua
Sikia maombi ya Ana.
Humwinua maskini
Humuinua maskini kutoka mavumbini
kutoka mavumbini, na humwinua mhitaji
na humuinua mhitaji kutoka lundo la majivu.
kutoka lundo la majivu.
Ana alishuhudia huyu mtu mnyonge akibarikiwa, alishuhudia na akaona kenye alikuwa anataka amepewa. Alishuhudia akaona huyu mtu mwenye hakuwa kitu, mwenye alikuwa ametupwa, mwenye alikuwa ameachiliwa, saa hii mali ni yake. Angalia Esteri, she was nobody, na aliingia akakaa kwa kiti ya king. Bwana asifiwe. Hana aliangalia akaona kweli Mungu uko na unaweza. Hata pale njaani bado unakuanga. Ni mara ngapi umepatana na mtu kwa barabara akiokota takataka na unashuhudia akikula, na umemuona mara ya kwanza na umemuona mara ya pili, na mahali anaenda jaani kutafuta. Ni mara ngapi umemuona wakikimbizana na umbwa wakijaribu kunyang'anyana chakula, na wewe mwenyewe umeshuhudia na umeiona, na kwa ukweli uko nazo na huwezi mnunulia hata mkate, and yet you are saved. Watu wengine wanabarikiwa na mwenye mko na yeye hapa karibu, mlitoka kwa njaa wote wawili, na kwa ukweli ulipewa, lakini wakati wa kufungukiwa, wakati unapika unafunga mlango, watoto wa huyu wasiingie, ndio mkikula wasimtangatange. Sijui kama ushaiona watu wamefungukiwa na anga, mtu amenunua mahali hii area yote, alafu anaifence, sawa? Akiifence hiyo ni yake yote, but kabla aifence, kabla inunue hii.
Area kuna watoto walikuwa wanacheza na watoto wake. Bwana asifiwe. Kuna watoto walikuwa wanacheza pamoja, wakiokota mawe, wakiokota zile takataka, wakiokota kila kitu. Lakini the moment umepata mali yako imefunguka, umefence, hutaki hata wale watoto wacheze na wanani. Nielewe. Kuna time unajikuta umefungua duka na ni kubwa sana, unauza everything, kila kitu, na that whole day umeuza na umepata pesa mingi sana. Mtu mmoja tu akuje na bakuli akwambie naomba tu 20 bob nikunywe chai na dazi, na unamwambia hapana. Hata unachukua maji unamwagia aende. Ni malaika mgani mwingine unangojea? Na labda ungempea akuondokea aseme bariki. Na ndio maana unakuta mambo mingi, manyumba mingi zinaporomoka zinaanguka. Ndio maana unakuta makazi mingi zinaporomoka zinaanguka. And that is why mtu mwenye anaitwa mlevi anasema napenda walevi wenzangu, kwa maana nikiona ameishiwa tukiwa kwa club, unakuta namnunulia watoshane, alewe aende aendelee. Vita hii ori ũcio ũngĩ ndũrĩo nĩ roho wa Ngai we. Mwĩre tu na hinya, rĩo nĩ roho wa Ngai. Tuthiĩ rũgendo. Yaani kwĩ andũ me ngoro ya tha. Kuna watu wako na roho ya utu. Hata huyu mtu akiwa na umaskini gani huwezi jua, maana anajaribu kabisa watoshane na mwenye ako karibu na yeye. Si kama ushaiona watu wanatembea wawili unadhani ni sisters ama ni brothers, kwa maana wanavaa pamoja. Na huyu mmoja ndiye amebarikiwa by the way. Anajaribu kufunika mwenzake. Juu anajua one day, one day utanifikia na labda unipi. Ilo sio nyenda tu. Nyenda tu. Tuthi rugendo ruru. Elia hata kama alikuwa mtu wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba aliambiwa aende atabirie ule mama. Kale kaunga kalikuwa kamebaki, kale kama mafuta kalikuwa kamebaki, alipotabiri wote wakashiba. Bwana asifiwe. Wote wakafanya nini? Elia na huyu mama na kijana. Venye walikuwa wamebakisha chakula ya siku moja wakufe. Jifundishe kubarikiwa na kushuka chini. Jifundishe maongeo zenye unaongea kuanzia leo ibadilishe. Jifundishe kupenda kila mtu. Jifundishe kuangalia kila mtu. Mumalizane hapo hapo, aende zake, mimi niende zangu. Bora tu jambo moja, fanya na hekima. Na ndio maana nimeanza hapo awali nikasema baraka zako ziko kwa mwanadamu. Kenye inahitajika tu ni hekima na revelation, na kitu ingine ni kujua venye utakaa na watu. Bwana asifiwe. Kithiri ucio ngimwira Mungu akikubariki, sisi hatutajua, wacha yeye ajue. Na matendo ya nani yako? Sema matendo yako, sema na miguu yako. Tuambie Mungu jambo. Wale watu umedhihaki, wale watu umeendea, wale watu ulinyang'anya, wale watu ulinena vibaya, wale watu umerusha mbali, wale watu umeropokea, wale watu umetukana, pia Mungu nisamehe. Nisamehe. Bwana asifiwe. Ndio siku yako ikifikia, Baba akikuinua, kwa maana sisi tunainuliwa zote, hatutakuwa na shida ya baraka zetu. And our blessings ni ya kukaa, si ya kuisha. Bwana asifiwe. Nataka tu maombi ya dakika kidogo tukujiombea, Mungu nisaidie na unisamehe, nitakaze na unitenganishe. Either nilikuwa, either nimeona, either ni watoto wangu, either ni bwana yangu, either ni bibi yangu, either ni kazi mahali nafanyia. Maybe siku moja nilifanya uasi, niliongea vibaya, nilitukanana, nisamehe. Omba tuambie Mungu jambo. Baba, katika jina la Yesu, najua wewe ni mfano Mungu wa Israeli. Najua unaweza Jehova Jireh. Ondoa kila kifungo my Father. Nzito, Baba tusamehe. Jehova tusamehe, Baba tusamehe. Jehova tusamehe, Baba tusamehe. Kwa ukweli wewe unaweza na najua wewe ndiye kila jambo. Kila jambo Mungu wa Israeli tunakuhitaji mbele zako Bwana. Laana yote tumepata Baba kwa sababu ya midomo yetu, kwa sababu ya mambo yetu, kwa sababu ya kudharau, kwa sababu ya kuongea, kwa sababu ya maroho. Baba, tumepatana na mambo, tumepatana na vikwazo, tumejifanya hatuelewi. Baba tusamehe. Ina uwezekano Jehova kulikuwako na vituko, kulikuwako na vikwazo, kulikuwako na maneno. Baba, Wacha tuone mwangaza, wacha utufikie Jehova, maana Mungu wa ajabu siku ya leo utunyoshe baraka Jehova, tuondolee sasa. Tunaomba hekima, tunaomba nguvu, tunaomba uwezo, tunaomba upendo na tunaomba Baba utupee baraka zetu. Kilio yetu isikie ukiwa mbinguni, utuondolee giza mambo katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Bwana asifiwe. Inawezekana umeajiriwa mahali ama umeajiriana ama ushawahi. Bwana asifiwe. Na labda kuna vita imekuwa katikati na ilikuwa katikati, lakini wewe haukuwa na shida. Shida ni kukupata, ilikupata, ama wewe ndio ulikuwa na shida na uko na uzao, ama unaona siku moja utakuwa na uzao. Bwana asifiwe. Naomba Mungu akusaidie uanze kusamehea wale watu, na pia wewe Mungu akupee msamaha. Inawezekana vitu zako zilikwama kwa sababu ya mtu alikuangalia na akakufanyia vibaya. Mtu mliongea na yeye na ukamwambia maneno machafu kuhusu mtu fulani, ambia Mungu nisamehe. Bwana asifiwe. Ndio sasa tuitishe baraka zetu. Inua mkono uendelee kuomba. Baba, katika jina la Yesu, inawezekana Baba kuna kikao ilikuwa imekaliwa, tukafanya mabaya, tukaongea vibaya. Inawezekana kuna watu wa kazi Baba tulilaani. Inawezekana kuna watu tuliweka giza. Inawezekana Baba kuna mambo ilienda kinyume Bwana. Tunaomba utusamehe, utusamehe Jehova. Labda ni watoto wetu Jehova, labda Mungu wa ajabu ni mabwana zetu, labda ni mabibi zetu, labda ni watoto wetu, labda ni wale pia watu wa kazi. Samehea Jehova, samehea maana wewe ni Jehova. Baba, tamatisha kila kilio ndani yetu Baba. Tupokee baraka zetu, tupokee milango zetu, maisha yetu irudi uhai. Bwana nimeamini. Sema amen. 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 Nataka uweke baraka zako kwa mikono sasa. Baraka zako kwa mikono sasa. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo naomba msamaha. Kama mali yangu ilipotea kwa sababu ya sehemu nilikuwa, kikao nilikuwa nimekaa, mtu niliangalia vibaya, mambo niliropoka, aidha mimi ama uzao wangu ama wazazi wangu ama marafiki zangu, na ndio maana siendelei, ndio maana milango yangu imefungana, ndio maana nalia leo. Baba nisamehe, Baba wasamehe, na ututenganishe na hiyo laana. Kuanzia leo Baba niweke huru nayo hii mikono yangu. Kuanzia leo hii roho ilikuwa inakula mali yangu, mali ya watoto wangu. Hii roho ilikuwa inafuata mpaka mili ya watoto wangu, mpaka zile vitu zetu za kazi, mpaka kazi zetu pia, mpaka manyumba zetu. Baba tuondolee, lakini utubariki na urudishe mali yangu kuanzia leo. Baba, nimelaani umaskini, nimelaani magonjwa, nimelaani vita na nimelaani kukataliwa. Kuanzia leo mimi na uzao wangu tuinue tena, tubariki tena, tutendee tena. Kuanzia saa hii milango yetu wacha ianze kufunguka, tupate kuendelea. Baba nisaidie na ukuwe tegemeo na kimbilio. Wenye umeshika mikono sasa, iombee dakika 5 tumalize. Baba, katika jina la Yesu, hii mikono yangu naomba ibariki, mikono ya watu wako ibariki, mikono ya mtoto wangu ibariki, mikono ya maisha ya watu wako ibariki. Pia uzao wa Mungu wa ajabu bariki, pia kwetu njia zote Mungu wa ajabu fungua. Maisha ya wana Bethsaida ifungue Mungu wa Baba, ifike mwisho. Na kwa sababu wewe unaweza, huijidhihirishe, tupate maisha marefu. Mwadhani na ukitenda utasema ni asante. Katika jina la Yesu tuomba na tumeamini. Inua mkono wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakabidhi watumishi wako mbele zako Bwana. Kwa ukweli Baba umenena nasi Mungu wa Israeli, ya ubaya tuondolee, urudishe ya uzuri Bwana. Tumejua kenye hatukuwa tunajua Jehova. Kwa ukweli imeninenea na imenenea watu wako Bwana, na siku ya leo Baba umetubadilisha. Vinywa vyetu itakuwa ukiongea mema Baba, na kwa ukweli kwa baraka zetu Baba utaizingira na hatutajiona tuseme ni sisi. Wewe ndiye Mungu wa Israeli utatenda venye ulitendea Hana na akakuona, venye ulitendea Eliya na ukamfundisha. Baba, ndio tunataka siku ya leo Mwanani tuzingira na damu Yesu mara 7 kwa 7, ukiotuondolea roho yote ya jahani na hata laana zote za kifamilia. Kuanzia leo milango yetu ifungue, watoto wetu waendelee kusoma, maisha ya watoto wako Mungu ajabu iainishe. Mwadhani roho ya utasa Jehova iondoke, ya mwili na hata ya kifedha Baba. Kuanzia saa hii ninatabiria watu wako hawatawahi kuwa na hii mashida tena, hawatawahi fuatwa na hii Kati chochote kile mwanadamu anahitaji, Baba mpe, maana unapeananga. Hapa kuna manyumba inanunuliwa, hapa kuna magari inanunuliwa, hapa kuna passport zinaenda ng'ambo, hapa kuna masio Jehova, hapa kuna manabii Baba, hapa kuna maprofesa, hapa kuna madaktari, hapa kuna manasi Jehova, hapa kuna masajoni Baba, hapa kuna watu wa interior, hapa kuna watu wanaolewa, kuna watu wanaoana. Baba, natabiri siku ya leo kila kitu kila mwanadamu anahitaji Baba, naomba wapokee sasa, vile ulitunyeshea mvua ya baraka, ninaomba mvua ya baraka ndani ya maisha yao Baba, uwapee kwa maana unapeananga. Wale wanahitaji watoto wabariki pia na mapacha, wabariki na vijana na wasichana. Wale Mungu wa Israeli hawakuwa na njia za kazi, kazi zao zilikuwa zimeisha, watu wao mambo zao zimekwama. Baba, asubuhi ya leo ikuamue, kwa maana wewe ni Mungu. Nazo zile mali Mungu wa Israeli mtu anapewa zinachakaa Baba. Siku ya leo nimefunga hapa duniani na wewe ufunge mbinguni, na tumenena saa hii ile mali utatupea, ile maisha unatupea Baba haitawahi isha. Tutafunguka kamwe Baba, na tutakufanyia kazi. Tengeneza roho zetu ikuwe ya kupendana Baba, tengeneza mioyo yetu iweze kukufanyia kazi, na wewe utufungulie anga. Bwana, nibariki hao watu wako na njia zote, kwa mipango zao, kwa njia zote Jehova, uwatetee, maana unaweza. Kila njia Mungu wa ajabu ilikuwa imefungana, ninaamini siku ya leo imefunguka. Kila pesa zilikuwa zimefungana, ninaamini siku ya leo imefunguka. Kila mambo zote zilikuwa zimefungana, siku ya leo imefunguka. Na wale walikuwa wagonjwa, Baba ondoa magonjwa. Baba, ukituponya sisi wote, kumbuka nchi yetu mbele zako Bwana. Hii maroho zinatawala hata siku ya kesho Baba, tumeikataa tukiwa wana Bethsaida, tumekataa mauaji Jehova, tumekataa vituko Baba, umwagikaji wa damu tumekataa. Hii maandamano Jehova, ingia kati, maana wewe unajua ukweli, na kwa sababu unaweza, hakuna kitu ya watu wako itaharibiwa, na kwa ukweli utasimama katikati. Bwana, nitengeneza nchi yetu, ekonomi irudi uhai, vitu ishuke Baba, kazi ziendelee Bwana. Saidia wale wakubwa Baba, wapee hekima Mungu wa Israeli, maana wewe ndiye kila jambo. Usisahau na watoto wenye wanasoma, wenye wako boarding na wenye Mungu ajabu wanaenda kila asubuhi, wakumbuke, maana wewe ni Mungu. Hii maroho zinatawala isiwatawale. Maroho zote Mungu ajabu tumekemea siku ya leo Baba, ifike mwisho na isiwahi rudi. Kuanzia saa hii Baba, tumeishika mateka, kuharibu na kutuma kuzimu. Haitabaki wala haitafuata watu wako, ila tu tumeifunga mpaka siku ya kesi. Ninawazingira damu Yesu mara ya kwanza, na wazingira damu Yesu mara ya pili, na wazingira damu Yesu mara ya tatu, na wazingira damu Yesu mara ya nne, mara ya tano na wazingira damu ya Yesu mara ya sita Baba nanena damu ya Yesu mara ya saba na wazingira na damu ya Yesu. Katika hali ya minzi zote wataenda nazo, ikiwa watatembea, ikiwa wataenda na pikipiki, ikiwa watatumia tuktuk, ikiwa watatumia magari, ikiwa watatumia minzi zote, Baba tembea na wao. Kenye nawaombea hii wiki inaanza, Baba Mungu wa Israeli, zile mashida zote zilikuwa na hiyo mwezi ifike mwisho, watangulie wapate baraka zao kwa mikono zao, wapokee Mungu wa ajabu na kilio yao usikie ukiwa mbinguni. Tuongeze miaka 100 kwenda na juu, tuongeze miaka 100 kwenda na juu, tuongeze miaka 100 kwenda na juu. Venye maandiko inasema ya kwamba katika kitabu ya Psalms 118:17 hatutakufa ila tu tutaishi, ndio tuweze kufanya kazi yako Baba, na ukitimiza utasema ni asanti Jehova, na ni katika jina la Yesu tunaomba na tumeamini. Amen. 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 Tushangilie Baba, tupige makofi mazuri, shangwe na vigelegele.